Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: awalam yarau anna na'ati al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqiba lihukmihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu kitukufu, je, hamuoni kwa kuwa Mwenyezi Mungu aipunguza hii ni ardhi, pambizoni mwake za ardhi zapungua. Kupungua kwa ardhi, baadhi ya mufasirina wakatuambia ni motul ulamai, dhihabul ulamai, kule kuondoka wanavyoni ni kupungukiwa na ardhi, na ardhi kupungukiwa na watu, na maisha kuharibika katika ardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma tizaan yantazi'uhu, Mwenyezi Mungu hatoichukua elimu kwa kuivuta hivi, inama yantazi'uhu biqabdi al-ulama, Mwenyezi Mungu ataichukua elimu kwa kuondoa wanavyoni. Mwenyezi Mungu hataichukua elimu kuondoa, akaibeba ile elimu kuondoa nayo. Elimu kuondoka ni kuondoka wanavyoni. Wakiondoka wanavyoni na elimu itakuwa imepotea. Hata idha lam yubqi aliman, paka Mwenyezi Mungu akitombakisha mwanachuoni hata mmoja, ittakhadha nasu ruasaan juhala, watu watachukua viongozi waliokuwa wajinga. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila elimu. Fadhallu wa adallu, wao wenyewe watakuwa wamepotea, au wanavyoni waliokuwa wajinga wasiokuwa na elimu, na watapoteza watu wengine. Na wanavyoni kuondoka katika ardhi na katika ulimwengu ni msiba mkubwa sana. Mtume alipotuambia mautul ulamai au mautul alim musibatun la tujbar, kuondoka kwa wanavyoni ni msiba usoungika. Wa thulmatun la tusaddu, na ni pengo na ni mwanya ambao kwamba mwanya kama ule hauna namna wa kuziba mwanya kama ule. Wanajmun tumisa, na kuondoka wanavyoni ni nyota, nyota wenyewe itakuwa imefutika kabisa, imepotea mwangaza. Wa mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alimin, na kufa au kuondoka kabila mzima, kufa kabila nzima kwa Mwenyezi Mungu ni kitu sahali kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja. Afadhali kabila mzima ipotee kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja, kwa sababu mwanachuoni huwa ana faida kubwa katika ulimwengu, na ndio mwangaza na ndio Uislamu na ndio dini kwa kubakia yule mwanachuoni. Na leo tukiwa siku ya 27 ya Muharram mwaka 1442 wa Hijri, katika kukumbuka ziara ya al-Imam Ar-Rahil Al-Allama Al-Fahama Sayyidi Al-Walid Muhammad bin Sharif Al-Allama Said bin Al-Habib Abdullah Al-Beidh, kumkumbuka mzee wetu, mlezi wetu, shekhe letu aliotuondokea, na silsila ya ziara kama hii kutoka kuondoka tuendelea kumkumbuka kutoka alipoondoka, bado akumbukwa tarehe yake, akumbukwa sira yake. Kwa hivyo tukumbushana zile sira zake, na ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mizati au mumayizati au imtiyazati. Tukisema ni mizati, alikuwa ni mtu na tofauti na watu kwa mambo mengi, ni tofauti bali hata na wanavyoni na watu wengi. Alikuwa na mumayizati, ana mambo ambayo kwamba hupati kwa mtu mwingine, ya mpambano, mambo anayo peke yake. Alikuwa na imtiyazatu, alikuwa na mambo ambayo kwamba yuko peke yake, hafanani na watu wengine. Kwa hivyo alikuwa ni mtu, ni rajulu mumtaz, ni mtu ambaye kwamba yuko mbali kabisa.
Ni mtu ambaye kwamba ni mumayaz, mwenye kupambanuliwa na watu wengine. Ndiyo namna alivyokuwa, hana mfano wa kufananishwa na watu ambao kwamba ulimwengu wa leo kupata mtu kama huyu ni kitu ambacho kwamba si rahisi, ni kitu adimu. Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh alizaliwa Lamu katika maeneo ya Riadha, ndio mahali alipozaliwa, na alizaliwa tarehe 19 ya mfungo 9 usiku wa Ijumaa mwaka 1361 Hijri, ndio mwaka aliozaliwa maeneo ya Riadha, na akalelewa na baba yake Alwalid Sharif Said Ibn Abdullah Al-Beidh, akamlelea na kumfundisha, akapata malezi ya kulelewa na mama yake Al-Hubaba Fatima binti Said Ahmad ibn Habib Saleh Jamalil Lail. Akabahatika kupata kizazi cha Mtumi, kupata damu ya Mtumi, kupata silsila Ahlul Bait upande wa baba na mama. Akiangalia baba ni Sheikh Said ambao kwamba ni mtoto wa Sheikh Abdullah Al-Beidh, akiangalia mama ni Habiba Fatima bin Said Ahmad bin Habib Saleh Jamalil, huku amepata kizazi cha Ahlul Bait na huku amepata kizazi cha Ahlul Bait. Akawa damu ya Mtumi iko pande zote mbili, yamvuta na yampa nguvu damu kama hii. Akalelewa malezi ya dini, tabia nzuri, akhlaki zilizokuwa nzuri, na kupata ilmu na kusoma. Na katika mashekhe wake walioanza kumsomesha wa mwanzo mwanzo ni mzee wetu Sahibul Maqam, Mungu ampe shifa, Said Hussein Ibn Habib Ahmad bin Habib Saleh Jamalil, ikawa ndio mwalimu wake wa kusomesha Qur'an. Akasoma Qur'ani kwake, kisha akasomeshwa na wajomba zake wakamsomesha kina Said Hassan Badawi, Al-Allama Said Hassan Badawi, Al-Allama Said Ali Badawi, na yeye akajifakhiri kwa Alama Said Hassan Badawi, akijifakhiri kwa Alama Said Ali Badawi, akajifakhiri kusoma Al-Allama Said Mzee Mwenye, Said Alawi Mzee Mwenye maarufu. Wote hawa walikuwa ni ndugu, na yeye alipita madrasa zao na akasoma, kwa ndugu yake mkubwa mtoto Said Badawi Muhammad Ba Hassan maarufu Marhaba Hasani, akasoma kwake na akasoma kwa wanavyoni tofauti ndani ya Lamu, akakufuata elimu. Akasoma kwa Sheikh Abdul Latif bin Uthman Al-Qumuri, pia amebahatika amekuja Mambrui katika wale waliokuja, amezikwa hapa, alikuwa mwanachuoni, alisoma kwake, alisoma kwa Sheikh Salim bin Jumaan. Kwa hivyo wanavyoni tofauti akasoma kwa shekhe lake ambaye kwamba ni mkubwa, anaitakidi shekhe wake Fathi Al-Allama Said Muhammad ibn Adnan Al-Ahdali, akasoma tasawuf kwake, akasoma suluk na akapata mambo mingi kwake, akaona na mukashafati mwingi kwa Alama Said Muhammad bin Adnan Al-Ahdali, akisema ukifikiria jambo yeye hujua mfikiria nini. Aliwahi siku moja kukaa akafikiria kwa nini Al-Habibi huita watu fulani akaja mbele karibu na yeye, mimi niko nyuma hajaniita hata siku moja. Akaambia Muhammad, njoo mbele huku, njoo kae na mimi hapa. Akasema ah, basi hanambii hani kahawa kwenye kikombe, akanibakishia ni kahawa, akaniambia kunwa ni kahawa, kama ina ni kahawa nimekubakishia kunwa wewe. Ile alaka iliyokuwa kubwa sana. Na Said Muhammad bin Adnan Al-Ahdali alipenda sana, na alikuwa katika wenye kusoma msikitini pale Raudha na msikiti mingine alikuwa akisomesha Muhammad Adnan Al-Ahdali, na alikuwa akienda nyumbani mpaka nyumbani akisoma, wakati ambapo akijengeza mwenyewe wakati wa kusoma, wakati wa mtana yeye pia huenda kusoma na wenzake. Kwa hivyo alikuwa na bidii, alikuwa na hima kusoma elimu, na akajihifadhisha mwenyewe Qur'ani. Kwa usiku huamka akihifadhi Qur'ani, akilala na wenzake. Mmoja ni ndugu yake ami yetu Ami Abdallah. Sasa tukilala pamoja, lakini ifika usiku basi kwa vile hata kikutuudhi sisi na twalala rumu moja, hutukua hata kandila akaweka kwake, kisha ile sehemu yetu akaifunika maboksi, akabakisha nafasi mwangaza upande mmoja. Sasa nyinyi laleni, mimi naendelea kuhifadhi Qur'ani. Na akipanda siku saa 10 watoto kucheza mpira, akipanda juu ya sakafu akihifadhi Qur'ani, akajihifadhisha Qur'ani, akasoma masomo, akasomeshwa tasawuf, akasoma fiqh, akasoma hadithi, akasoma sira, yale masomo ya sharia akasoma.
kwa wajomba zake, na masomo mengine mwenyewe asema sikusomeshwa, ni kwa bidii yake, na kile nilichokisomeshwa sikukoma pale niliposomeshwa, nimejiendeleza mbele. Kuna masomo ambayo kwamba hakusomeshwa anajisomesha mwenyewe, na kuna masomo ambayo kwamba amesomeshwa lakini hakukoma pale aliposomeshwa, akawa yeye hujiendeleza mbele. Sababu tukimwona saa yote alikuwa ni sahibu kitabu, atembeacho hutembea na vitabu vya elimu mbalimbali, wala hatagui. Leo utaambiwa kitabu cha nahwu, utaona kitabu cha Sibawehi, mara sio utaona kitabu cha lugha cha Mughni ibn Labib, sio utampata kitabu al-Aghani, kitabu cha mashairi, sio utampata vitabu za faraidh, sio utampata vitabu za jiografia, sio utampata abeba kila vitabu tofauti, sababu za asuri, atanganya ile elimu. Na Mwenyezi Mungu akamjalia kwa bidii yake na kwa tofiki ya Mwenyezi Mungu na dhakaa yake aliyokuwa nayo, akaweza kukusanya elimu mbalimbali. Kwa kila elimu ni bahari, na kila kipambana na mwenye elimu aweza kuzungumza na ule mwenye elimu na yeye katika elimu ile aliyokuwa nayo, na si kitu rahisi. Ulimwengu wa leo twafahamika, mtu aweza kuwa mtakhasus kwa elimu fulani, mtu ni adibu, ni mtu hodari kwa elimu ya lugha, elimu ya balagha, elimu ya sarfa, elimu ya nahwu, lakini elimu nyingine ukimweka hayuko. Lakini yeye akikaa na watu wenye lugha, mwanachuoni wa lugha; akikaa na watu wenye nahwu, mwanachuoni wa nahwu; akikaa na watu wa sarfa, ni mtu mwanachuoni wa sarfa; akikaa na watu wa balagha, ni mwanachuoni wa balagha; akikaa na wanazuoni wa fiqh, ni faqih, mwanachuoni wa fiqh; akikaa na wanazuoni wa hadithi, ni muhadith, ni almusnid. Alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi na kujua hadithi na isnadi yake na takhriju la hadithi, akitoa zile hadithi akasoma zikasomeka, akafika mbali katika ile elimu, akani bahari katika ile elimu, mpaka akawahi kufanyia takhriji ya hadithi ya kitabu Nasahi Dinia. Nasahi Dinia ni kitabu ambacho kwamba cha tasawuf na ni zubda ya Ihya Ulumuddin ya Al-Habib Abdullah ibn Ali Al-Haddad, akayetolea takhriji ya hadithi, akatolea zile hadithi kwa njia ya ajibu, na alikuwa akimalizika kitabu, lakini Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad alipomuelezea mimi nafanya kazini, akamwambia kitabu za Imam Ghazali au kitabu za Qutb al-Irshad Habib Abdullah bin Al-Haddad zataka takhriji, zataka kutolewa hadithi ya kuhakikishwa hawa. Sababu Habib Abdullah bin Al-Haddad ikawa na mushkili mwenyewe mtume akamwambia ni sawa si sawa, ni hadithi leo mtu huyu. Basi sababu kwa amheshimu Al-Habib Ahmad bin Taha Mashhur Al-Haddad, namchukulia ni baba yake. Baada ya babake kuondoka, ikabidi aatane kutoa za takhriji, lakini amewahi kukusanya kurasa kadhaa ziko za takhriji za Nasahi Dinia, na hata mmoja aliwahi kukipata kitabu hichi aitwa Al-Habib Al-Alama Muhammad bin Abi Bakar Badhib, yuko sehemu za Hijazi, alikiona kitabu na akakipenda sana na akataka sana kwa amekimaliza, lakini akamwambia sikupewa idhini ya kukimaliza, lakini akapendezwa na akakifanya takriri kitabu kama hichi, na akakipenda kitabu ambacho Ustadh alikitoa anachokiita Khairu Hadia fi Tariqati Al-Alawiyya, kitabu cha kuonyesha tarika ya Baalawi watu sampuli gani, ambapo kuna abiati zaidi ya 100 ziko hapo ndani. Basi namna gani na ubana pia akafanya bidii akakitolesha kitabu hicho kule kwao sehemu za Hijazi zaidi ya nuskha 2000 ili kukieleza, akakipenda kitabu na akasifa, akasema sijaona mimi mtu mwanachuoni mwenye elimu ambao kwamba ni Mswahili lakini azungumza faswaha ya lugha ya Kiarabu kuliko hata Waarabu kama huyu Sheikh Ahmad Bakr bin Riba. Sasa sijamuona mwanachuoni atoka Afrika Waswahili azungumza Kiarabu kuliko hata Waarabu na yuko mbele kuliko watu walikuwa huku kama huyu bwana. Na nimemuona ni mtu ni faqihi, na nimemuona ni mtu almusnid mwenye isnad, na nimemuona ni mtu ni faradhia, ni mtu mwenye elimu faraidh. Nimemuona ni mtu hodari sana, na sijamuona mtu sampuli ya tawadhu kama yeye. Na akija yeye sisi huwa ni yeye, akija kwetu huwa ni mustafid, lakini na sisi kwetu huwa ni mufid. Yeye huja kwetu ni mustafid, yastafidu, ataka faida, lakini na sisi kwake huwa ni mufid, atufaidisha sisi, tupata elimu kutokana na yeye, namna Mwenyezi Mungu alimfungulia. Na alisomesha Lamu Najah, amesoma Najah alipokuwa na kina Said Hassan Badawi na Said Badawi na Mzee mwenye wengine, wakapotoka hapo akasomesha miaka karibu 7 8, mwaka 1375 alipotoka kule, ilipofika 1382 kwa mambo alipokuwa Sheikh Said akakuwa hapa na Hubaba Nur bin Habib Saleh, Watu wa Mambrui wamejenga Madrasati Nur, akatakiwa mwalimu, akamtaka ustadhi kwa ishara ya watu wa Mambrui na kwa maombi ya mzee wake, akaja alwalid hapa Mambrui mwaka 1382 akaanza kusomesha Madrasati Nur, madrasa ambayo kwamba ilishiriwa ile maeneo na Said Omar Aidid. Alipoona mbali wakati huo ni mashimo, ni shamba la Sheikh Abdurrahman, kuna mikonokono na mikudhumani yako hapa memezwa, akasema hunaka tabnuna almadrasa, hapa mtajenga madrasa. Mtoto akashangaa, kiboma kishamba kidogo kitajengwa madrasa. Yuko watu wachaji Mungu waona mbali, ashaona ile picha, ile plani kwa washapigiwa plani, ashatengenezwa plani, madrasa ni hiyo. Akatoa ishara kutajengwa madrasa. Naam, ikajengwa madrasa. Wakaja watu wakubwa, mmoja alikuja kufungua na Habib Ahmad Ismail na babao Sheikh Ahmad Al-Amudi, kina Dahmani ndio walikuja, ndio wazee wa heshima, na wengine walikuja na pamoja na Sheikh Saidi na wazee hapa Mambrui kina Sheikh Muhammad Batefu walipanda mbio jenga msikiti kina Sheikh Faali Rifai. Hao wote walishirikiana na Sheikh Abdurrahmani akatoa nafasi yake, ndio ikajengwa ile Madrasa Nur, ikaitwa Nur kwa sababu ya Hababa Nur. Kwa miaka ile kwa Hababa Nur ikaitwa jina la Hababa Nur, na aliita jina hilo nani? Sheikh Saidi, kuita jina la mamake, ndio ikabakia ni Nur. Na kwa kuwa mwenyewe ni Hababa Nur na yenyewe jina la Nur, madrasa ile ikatoa nur, ikatoa mwangaza, ikatoa wanavioni wingi sana, kina Al-Alama Asad Ahmad Al-Beidh katika wanafunzi wa kwanza, kina Al-Alama Asad Ahmad Al-Mubarak Al-Mansuri, kina Al-Alama Asad Khattar, Sheikh Ibrahim Sa Abdallah na wengine, Ustadh Islam Mabruk, kina Ustadh Ibrahim, wote wametoka hapa na wengineo ambao kwamba ni maarufu, tunajua sisi wako wamesoma hapa hapa, wakatoka hapa hapa, kina Ustadh Shami bin Uthman, kina Ustadh Ali Hassan, kina Ustadh Badru Khamis, kina Ustadh Shabani Abdi na wengineo wametoka hapa hapa, wamesoma Madrasati Nur. Na ndugu yetu Al-Akhi Shabib Maqam Ustadh Jafar kutoka hapa hapa Madrasati Nur, katika zile njia za Madrasati Nur. Na ilikuwa kuna mambo ya ajabu wakati akisomesha, ilikuwa ana fathi, kitu alichokuwa nacho ilikuwa na fathi, aweza kusomesha kitu sikielewe au sikifahamu, kisha baadaye mwenyewe ukashangaa ulifahamishwa na nani, ulielezwa na nani, ukaona umekielewa, ukakiona umekifahamu, sababu ile ni fathi Mwenyezi Mungu alikuwa amempa. Na alikuwa ana bidii katika kusomesha, ana bidii katika dawa, ana bidii katika ibada. La yaarifu almalala wala alkalal, hajui kitu chaitwa uchofu, hajui kitu kuchoka, na hakubali kwa kuna kitu chaitwa kuchoka. Usema kule kuchoka mawazo, ukiwaza unchoka utakuwa unchoka. Kule kuwaza tu, ukiwaza kwa kuchoka hujachoka, lakini ukijifanya umechoka utakuwa umechoka, ukijifanya hujachoka hujachoka. Hata akitoka safari zake za dawa watu kwamba hupumziki, uchoki. Ya nini kunichokia nini? Unichokia nini wewe? Mtembeao mimi, msafirio mimi, unichokia wewe? Hukuchoka mawazo. Alikuwa akiamka kwanza saa 9 za usiku, kisha kuamka asome Qur'ani, asome miradi mpaka adhani ya kwanza aje msikitini, akae asome mradi wake, aswali alfajiri, azunguke kidogo, akimaliza hapa asikize Qur'ani tahfidhi, asikize fiqh, akitoka arudi madrasa asomeshe. Akimaliza madrasa baada ya maghrib watu wakae barazani pale nyumba riadha pale nyuma ya msikiti watu wasome mpaka masiku. Kisha ikaja baadaye akawasomesha msikitini ndani. Ana bidii ya kusoma, na kila mtu akimpangia masomo yake. Tukumbuka yuko ukipangiwa wewe masomo yako ni haya, masomo yako ni haya. Ukiandika barnamiji yako soma hichi, soma hichi, hutopata udhuru mpaka ufike hapa hapo ulipo. Sababu alikuwa hataki matezo katika kusoma. Hata sisi katika tulikuwa na matezo katika kusoma, hatutaki kusoma. Tukakazaniwa, tukapigwa, tukatukanwa, tuonewa, mbona tusumbuliwa. Baadaye akatuambia haya, kama si ule ukali wangu ungalisoma wewe. Kwa sababu alikuwa hataki matezo na elimu. Kisha kusoma nje ya masomo mtafanya dhihaka, mtazungumza, lakini wakati ya elimu na wakati ya kusoma ni mtu ambaye kwamba hataki matezo. Akasomesha Madrasati Nuri robo ya karne, miaka 25 amesomesha Madrasati Nuri. Kutoka 1382 alikuwa hapo mpaka 1407 yuko Madrasati Nuri. Asomesha tu. Alipotoka Madrasati Nuri ndio kwa mambo yalivyotokea kwa ishara ya Al-Habib Ahmad Shubu Al-Haddad ajenge Al-Qanat Islamia. Ikajengwa Qanai, ikafunguliwa na Sheikh Haddad na Said al-Badawi mwaka huu 1408, ikaendelea mpaka kufa kwake mwaka 1434, karibu miaka 26 Alisomesha ndani ya Ghanai na hakupumzika. Fikiria miaka yote hiyo asomesha laila nahara, na akitoka hapa usiulize mambo mengine. Kwa hivyo katika kusoma akanitwa ajabu, na kusomesha kwake alikuwa huyu asoma fiqh, huyu asoma balagha, huyu asoma nahwu, huyu asoma tahfidhi al-Qur'ani. Watu watatu watu wanne wote wasikiza kwa pamoja. Sisi wasikiza kwa kitita kimoja, na kila mtu amsikia. Soma vizuri Qur'ani wewe, zuilie tena wewe, mara mgongea huyu mara, na kila mtu agongewa hujijua mimi. Na ajabu wenyewe watu ni wanne, na ule akosaye akigongea hujijua yeye ndio kosa lake. Wakati mwingine utampata huku sikiza watu wawili, huku ana kitabu kwa anaandika, alikuwa akiandika kitabu cha Faidhul Qadir, kile kitabu cha hadithi, alikuwa akiandika andika hadithi mpaka leo kiko, na mpaka leo hakuna aliyojua kwa kiandika nini. Mpaka leo imeandikwa kitabu kina hadithi, lakini zetu zikatakatwa mkato kato hamim, kitabu si hamim, sijui nini kablu nini, harufu za mqataati zile harufu kama za Qur'ani vile, hatujui ilikuwa kwa maana yake apendelea nini, ni Bukhari na Muslim, ni Muslim, ni ilikuwa ni mambo mwenyewe apanga, na ilikuwa hatukuuliza tukajua ni kitu gani kile alichokuwa akifanya au kitu gani alichokuwa alikuwa akiandika, lakini alikuwa akiandika na asahihisha hadithi, azidhoofisha hadithi, na ajua zile hadithi ni sahihi dhaifu, azielewa vizuri sana. Awajua mashekhe wa Imam Bukhari wakubwa na wadogo. Tulipokuwa darasa Malindi ile juma ya zamani, akisomesha darasa kwamba huyu Sheikh Bukhari mdogo, huyu Sheikh Bukhari mkubwa. Huyu aliposoma swali bike sana, aliposoma amesoma miaka, amesoma utu uzimani, alipokuwa na miaka 90. Huyu aliposoma kwa miaka kadhaa, huyu alisoma miaka kadhaa. Namna hiyo zile tarehe za maswahaba na tabiina na wanavyuoni wa hadithi ilikuwa kwake kama, na wakati mwingine alikuwa hakuelezi ukata, huyu tushamueleza mara nyingi. Yote mwamjua, tukishangaa mueleza mara nyingi sasa tumjua. Mbona hatumjui sasa? Lakini kwa kitukulia mpaka kwa sisi yule tumjua ule anamsomesha kwa ile elimu yake na pale mahali alipofika, mpaka akiona wale ambao kwamba watu sisi kwetu si maarufu, lakini akiona kwa pia kama anavyoona yeye kule mtu kwake ni maarufu ajulikana, na sisi pia tutakuwa tutamjua kama anavyomjua yeye. Hivi katika ile musa wake tufike. Alielewa wakati mawahabi walipotia mikono vitabu kutubu sita na vitabu vingine vya hadithi, kuondoa hadithi katika Sahih Bukhari, kuondoa hadithi katika Sahih Muslim, kuondoa hadithi katika Sunan Tirmidhi, kuondoa hadithi katika Musnad Imam Ahmad. Alikuwa na idadi yake. Katika Bukhari kuna hadithi 120 zimeondolewa, katika Muslim kuna hadithi kadhaa zimeondolewa namna hiyo, katika Imam Musnad Ahmad kuna hadithi elfu kadhaa zimeondolewa. Azijua na milango na hadithi, ajua zile ziliondolewa, kuna kitabu fulani katika Adhkari Imam Nawawi kumpungulia mlango fulani, mlango huu umebadilishwa, babu ziara umeandikwa babu kadhaa, babu Fadhl Masjid Nabawi, azijua zote namna hiyo. Manake akisema hizi ni vitabu maarufu, wamezitia mikono, wamezifanya namna hii. Je, zile vitabu ambazo za hadithi ambazo hatuzijui sisi, lakini Musnad wa Abi Ya'la na nyinginezo na Sahih Ibn Khuzaimah zitafanywaje? Hizi zajulikana nao, hawa jamaa wamezitia mkono kwenda na hawa yao na matakwa yao. Kwa hivyo alikuwa aelewa na ana uelevu katika hadithi kiasi kikubwa, alikuwa hodari katika masala fiqh na alikuwa ni bahari katika masala faraidh. Ilikuwa masala mengine alitokea elimu faraidh, watu wakazunguka wanavyuoni wote kuzengea hali na kurithishwa, ikashindwa. Ikabidi yule bwana ni mmoja ambaye kama yuko hata sikutaja jina, sababu alikuwa ni hasmu yake, hana maelewano mazuri, akimpiga vita, lakini akakosa budi, akaja pale Ghanai, na sisi tukimwona na gari yake akashuka kwenda kuzengea namna kurithishwa. Na si mtu upande wetu, hakuna mashehe upande wao, lakini akasema la, mimi siwezi kumwamini, hii imenisumbua, ila nimpeleke Ustadh Muhammad, vile atakavyokunirithishia yeye ndo nitakubali. Sababu wale alfadhlu ma shahidat bihi ada, wale maadui walikuwa wampiga vita, lakini ikifika mahali wajua bwana huyu ndio mwenye kuweza kututatulia masala kama haya, na elimu hii hatuipati isipokuwa ni kwake. Na juhudi yake ilikuwa ni kubwa sana katika elimu, alikuwa hawati kutembea na kitabu. Na kisema katika afa ya mwalimu na afa ya elimu ni kujiona ushajua, kisha kupewa shahada basi, kisha kupewa karatasi basi. Afa ukijiona umejua ndo hujui. Afa elimu kujiona umejua. Hakuata kusoma yeye kutoka umri wake alipokuwa asoma mpaka utuzimani mwake mpaka ugonjwani mwake uko pale na vitabu amekaa nazo pale asoma, mpaka hospitali ana vitabu azisoma, mpaka kufa kwake uko na vitabu. Alikuwa yeye ni mtu ni sahibul kitabu au ni mulazimu kitabu, kwa saa zote yeye akishikana na elimu na saa zote akishikana na vitabu. Kwa Kwa hivyo alifanya kazi kubwa na alisoma kila bahari, usimuulize kama mambo mantiki, usimuulize ni mtu gani, kama mambo mikati usimuulize mambo robo mujahid na nini, kama mambo hesabu ya kusuri, ikiwa hesabu za jabri usimuulize katika hesabu, usimuulize katika majiografia, usimuulize katika mambo ya mantiki, usimuulize katika hadithi, usimuulize katika faraid, usimuulize katika fiqh, usimuulize katika tafsiri za Qur'ani. Tafsiri za Qur'ani kila tafsiri atakwambia Qurtubi asema hivi fulani na hivi, na tafsiri nyingine huwezi kuzipata kokote mpaka usikie kwake. Ukifungua na ushahidi bado huko, ukiingia katika YouTube ukisikia mawaidha yake, sikiza katika tafsiri nyingine za tafsiri Qur'ani, kisha kazi nyingine utakuwa tafsiri kama utaipata. Aweza kukuelezea aya za Mayahudi wakati huo uliopita wa Bani Israili, akakueleza wakati Nabii Isa wa Nabii Musa, lakini akakuelezea Mayahudi wa sasa ni mfumo ule ule wa Mayahudi wakati ule. Kazi ni ile ile. Na akakufahamisha ukajua nani. Utasema labda alikaa na Mayahudi au aliishi na Mayahudi, namna anavyokueleza Mayahudi anavyojua zile tafsiri zinavyomjia. Na hii ni ala alama Said Ali ibn Muhammad al-Habashi alikuwa akisema kwa hii Qur'ani tanazuluhu ala al-ulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzuli. Qur'ani kwa wanavyoni bado endelea kushuka, japo ushuki tena kwa wanazuoni kila siku huzukiwa na maana mengine, maana mapya mapya yawazukia katika tafsiri ya Qur'ani, maana mapya mapya yawazukia. Basi ni mmoja alikuwa akizukia watu wakiona raha kwa ile tafsiri yake, na ajabu yake hatwalii darsa, hatwalii muhadhara, hatwalii nini. Akitembea darasa zake kianza Ramadhani zile za kwenda bara, darasa zake za kutembea kianza sehemu za Tanzania, ikianza sehemu za Mombasa, sehemu za Nairobi, watu wakiona, fungua aya yote, fungua sura yote, ukisomea Yasini atakupata tafsiri ya Yasini, ukiingia katika sura Anam atakusomea, ukiingia katika masala anga atakusomea. Msomee aya yote, na kwamba some sura gani, msomee aya gani, unasoma tu kokote. Ndio hata tuliwahi kuwa safari naye za Tanzania, sehemu za Dar es Salaam, tukatembea tukaenda Iringa, Mbeya, na bwana mmoja akafadhili kutoa pick up yake, akatembea kote huko ili kwa ndia dawa. Ikakuwa kijana mmoja kufuatana naye ni dereva akiitwa Adam, namkumbuka hivi, ilikuwa kabla hajaanza darasa upenda mtu asome Qur'an, kwamba soma Qur'an. Sasa yule kila siku akisoma, sisi kwa tuzingatii kusoma aya kwa lugha za leo, aya ngumu ngumu, au kwa lugha za kisasa kusoma kama za mitego mitego. Washamsu tajri mustaqarrin laha kullu fi falaki yasbahuna, akija aya hii akija akisoma, akizingia kwenye majiografia, akija katika maanga. Sasa kila aya anayosoma hupata tafsiri yake na maelezo na elimu za kisasa zinavyoendelea. Yule bwana tukaenda naye safari, wakati sasa tushamaliza tuarudi, akasema bwana, mtu nimeshangaa, mimi nimetembea na mashehe wengi sana na ubosi wangu apenda mashehe, tumekuja mashehe, tutaje majina mashehe kadha kadha, lakini kila shekhe ambaye tunatembea naye huku, ukifika wakati wa darsa huwa ashakuelekeza nisomee aya fulani, tena aya kadhaa nisomee. Kisha na baada ya kusoma hizo aya kadhaa huwa na mahali ashaandika, ana kitabu chake au karatasi yake, yani ufungua katika mambo laptop kwa ashaandika, ashapanga, ufungua akasoma. Lakini huyu mtu simuoni kukuambia nisome aya fulani, simuoni ile kile anachomsomoa kumsomea, anaangalia tafsiri, ana mswafu wake tu mdogo ufungua. Kwa hivyo huyu mtu sijapata mimi, nimesafiri mashehe wengi, lakini bwana nimemkubali, nimemuona. Akashangaa, na kuwa ni mtu upande wetu, lakini akashangaa kuona ile namna gani ya elimu yake na tafsiri yake. Na aliwahi kutuambia na Ahmad Jinzi, tulikuwa pamoja katika darasa za Ijumaa, na sisi wote ulisema, na ni jambo ambalo tulitamani lingelikuwa limekuwa, ya kwa lao mimi ningelipata nafasi ya mtu kunifanyia kazi zangu na kusomesha kwangu na dawa upande wangu, ningetunga kitabu ambapo kwamba cha tafsiri hakijawahi kutungwa ulimwengu mzima. Lakini ningetunga kitabu kimoja, lakini kitabu hicho ingekuwa ina elimu zote ndani, kwa sababu wanazuoni wamejitahidi, wametafsiri, wametunga tafsiri, lakini kila mwenye mufasiri ameelekea mahali pale alipo kwa elimu yake. Wengine ni wanazuoni hodari wa nahwu, kwa tafsiri yake kwamba hii ni mubtada, hii ni khabar, hapa kuna hali mbili, hapa atakwambia mambo ya nahwu. Wengine mahudari wa lugha kina Kashafu na atakwambia hapa lugha kutumika hivi hivi hivi. Wengine watu wa fiqh kina Qurtubi, wa fiqh hapa tumika hivi tumika hivi. Wengine watu hadithi atakwambia hadithi. Kila mtu ametafsiri, lakini mtu ametafsiri kwa janibu upande wake ile elimu yake. Lakini mimi kwa na nafasi ningetafsiri Qur'ani, watu wasihitaji kwenda kuzingatia tafsiri hii ni haijakamilika. Ile aya moja ukisoma upate nahwu yako hapo, Upate sarfa yako hapo, upate lugha yako hapo, upate fiqhi yako hapo, upate hadithi yako hapo, upate maudhui yako hapo, upate kiswa chako, upate malengo, kila kitu upate pale, upate mantiki yako, upate falsafa yako. Lakini sasa temu iko wapi? Akaanza kufanya huu, uko wapi wenye kusomea kazi zangu? Nkina nani? Na basi sisi tuko tutajitahidi, tuko wanne tutajitahidi kwa sababu jambo la maana walifanya hilo. Hata hatutakuwa kama kitu tutakuwa kuwakilisha mzee ana kazi siku hizi, barongo nyinyi hamwezi. Tutakwenda hapa na hapa, mkirudi mtakushachoka. Kusema tu nyinyi. Sasa kwa nataka kitunge kitabu nikiita Awfa al-Bayan fi Maani al-Qur'ani. Nitunge kitabu kiita Awfa al-Bayani fi Maani al-Qur'ani. Kwa hiyo nataka kutunga kitabu kiwe namna hicho, maana iliyokamilika ya kutosheleza ya Qur'ani katika kueleza maana iliyomo ndani ya Qur'ani. Lakini hakubahatika kuona hivyo. Na akatunga vitabu vingi, akachukua sherehe ya Simtu Durar ambapo kama tunajua na Faisul Quran, sharh ya Simtu Durar akatunga, ambapo kifungua nani utaona namna Khalil Habshi alivyotunga Simtu Durar na lugha iliyotumika katika Simtu Durar utaona, na elimu iliyokuwa ndani ya Simtu Durar utaiona. Ametumia elimu ya hali ya juu ndani ya Simtu Durar, ameeleza ndani yake, na ni kitabu bado hakijachapishwa. Na akatunga kitabu ambacho kiasi cha kurasa akiita Ujalatul Qadim, Ujalatul Qadim fi qasidat Sheikh Abi Bakr ibn Salim, ambapo kwamba ile kasida ambayo kwamba ni maarufu inajulikana Safat li Humayya Khali uskitu min swafiha. Kitabu kama hicho ametafsiri kasida ambapo kwamba watu walikuwa na mushkila akisema, hapa huyu bwana ajifanya ni Mungu, ana arshuha, ana wal kursi wa ana lisamai baniha wa naru jahimi utfiha, ajifanya ni Mungu huyu, ajifanya nini? Akaeleza kwa wala samai kula maalaka fa huwa samau naru jahimi ni swala kumu ila narikum fatfiuha. Akaeleza ile kasida na maana yake, ikaeleweka kasida namna kisha angalia dhamiri hii safiha waliha ni kwa Mungu hutumika dhamiri za kike au Mungu hutumika dhamiri za kiume. Aka sasa aeleze ile kasida Ujalatul Qadim, na akatunga vitabu kadha wa kadha za ana diwani lake la shairi ametunga, ana kasida zake kama Ardhi, Hijazi, Tahinul Qulub, Watutu wal Fayafi, Waturu wal Qulub, kasida za Kiarabu ametunga. Ana kasida kwamba za Kiswahili ambapo kwamba ni ngumu wenyewe sema lugha za Kingozi, Teremani jamaa teremani ni kulo ni kuno ewe ndani kwetu azadi za shani mtengwaso na kifani. Akatunga kasida kadha kadha ambapo kwamba ni za Kiswahili, na alikuwa na hodari kwa mambo ya nagamati. Hii ni nagama, hii ni bayati, hii ni sika, hii ni rasti, hii ni nahawandi. Hata leo kutembelewa na Sheikh katika wanazuoni wa Misri akitwa Sheikh Imran. Sheikh Imran alikuja hapa katika Bitha Azharia kwa Mombasa pale, alikuja hapa kwa mtu hodari kwa naha. Basi wakakaa hapo toka saa 4 mpaka saa 8 mpaka dhuhuri ikafika, ule utupana kama hii ni hivi, hii ni bayati, hii ni bayati, nini kurdi, hii ni nsika, hii ni nahawandi, hii ni namna hiyo manake zinagma zile, hii ni Hijazi, hii ni hii anavyo, hii ni Kibantu, hii ni kinini. Alikuwa akijua zile nagamati na alikuwa hodari kwa mambo ya lugha za Kiswahili hizi. Hii ni Kizanzibar, hii ni Kilamu, hiki ni Mombasa, hiki ni Kiwapi, na mambo ya Kiswahili kwa jumla, mpaka kwa kija Sheikh Ahmad An-Nabahani ambaye ni mwana daktari, ni profesa kwa lugha za Kiswahili, lakini kwa kijana wageni wake kutoka Amerika wazungu wakimtembelea kutoka Madrasa Nur mpaka mzee alikuwa naye kuja kuzengea maneno fulani ya lugha ya Kiswahili. Ukimwangalia kwenye Kiswahili huko, ukimtia kwenye naghma yuko, ukimtia kwenye mashairi ya Kiarabu yuko, ukimtia katika mashairi ya Kiswahili yuko, ukimtia katika nahwu yuko, ukimtia katika fiqh yuko. Ni kitu ambacho ilikuwa ni ajabu Mwenyezi Mungu alimpatia ile si kitu rahisi. Hata katika watu ambao kwamba walikuwa ni karibu na yeye na walikuwa Mombasa pale, na katika wasimamizi wa msikiti yule ambao kwamba Konzi, msikiti maarufu wakati huo, alikuambia kwa nini nyinyi wanafunzi wa ustadhi hamshikani? Kila mtu akaenda Mambrui na mimi kwa gharama zangu akachukua fani moja kwa ustadhi ile upendao, kama penda hadithi akachukua hadithi kwake, apenda fiqh akachukua fiqh, apenda balagha achukue balagha. Huyu mtu akiondoka ile elimu yake hatutaipata. Na kumwambia mtu mmoja ndiye akachukua elimu yake yote hawamwezi. Sasa kila mtu anakachukua elimu yake moja, ingawa tujue tu elimu yake iko kwa watu 10 au 20. Lakini hilo Alikuwa sababu siku zote yeye mwenyewe kwa akisema Waswahili tuhabarikana, alikuwa tulikuwa naye. Sasa huko humtaki, utampiga vita, utamtukana, lakini sasa hayuko, ndio sasa utakuwa alikuwa tulikuwa naye. Hayo ndio mambo ambayo kwamba ni weather au ni anga ya Kiswahili vile tulivyo. Tulikuwa naye na akafanya kazi kubwa juu ya ilmu, juu ya dawa. Utapo kumzungumza yeye si mtu wa kuelezwa, lakini ni ada siku ya ziara huelezwa, lakini ni ghaniyu ni taarifu. Yeye hana haja kuelezwa. Nani asomjua Ustadh Muhammad elimu yake? Akikaa mahali julikana hapa ni elimu imekaa. Akizungumza julikana mwanachuoni anazungumza. Kwa kuzungumza katika kanawati, kwa kuzungumza katika idhaati, alikuwa akitambukana hata huku Afrika, akitambukana hizo ardhi za Hijazi, Maka, akaenda kule kipewa nafasi. Mina wanazuoni wamekuja ulimwengu mzima, akaenda nafasi. Akaenda ziara ya Hud, alikuwa akipewa nafasi pale akizungumza katika ziara ya Hud. Kila siku alikuwa nafasi kuzungumza. Akaenda Tarim, alikuwa nafasi ya kuzungumza na Tarim, na kila anachozungumza akishangaa wao kwa ile maana aliyokuwa nayo na ile lugha aliyokuwa nayo na kile Kiarabu chake kilivyokuwa kisafi kilichokuwa nacho. Alikuwa ni mtu wa ajabu katika lugha ya Kiarabu. Na yeye mwenyewe akisema mimi nimesikiza wanavyuoni wengi, yeye amesikiza wanavyuoni vingi hutuba zao, lakini ameona hakuna mwanachuoni ambaye kwamba anatoa hutuba hata wanazuoni waliokuwa nje ila hukosea lugha ya Kiarabu, kuna mahali huteleza. Isipokuwa mtu ambaye kwamba sema alimuona hodari kwa Kiarabu hatelezi ni al-Allama Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, sema huyu ndo hakosei, lakini wengine hutelezeka. Sasa hayo mambo yake sisi hatujui, sisi sio na sawa tu. Nikataka kule Kiarabu na chuo nazungumza hujui kama mpaka urudi kwenye dictionary na kamusi uangalie alisema nini. Lakini yeye kwa msawa wake alikuwa akiona watu na sisi kwa tukisema ukitaka kujua mtu ana elimu basi shahada yake mzee akisema huyu hayambo. Akikuta mwanachuoni basi wewe umevuka mto, umeshapita bridge wewe. Lakini ukiwa wewe ni mtu kwamba hayambo fulani hayambo, basi unajua tayari ile sisi hesabu mwanachuoni. Sasa ile hayambo yake. Na alikuwa akisema ile jiwe likitoka kwetu likaenda mahali pengine huwa mwanachuoni. Sisi kwetu mwanafunzi jiwe. Lakini akitoka kina mahali pengine huwa mwanachuoni. Na ni kweli haya yameonekana watu toka Hamisi Sadis na mahali pengine ushindwa kusomeshwa, asomeshwe nini? Aende wapi? Kifika kwa shahada kisha basi ilibaki nisba kwa mwanafunzi wangu huyu. Ni kweli mpaka karatasi ni wewe. Sababu yule hakubahatika kupata karatasi. Sababu huu ni ulimwengu wa makaratasi. Kwa hivyo ulikuwa fathi yake ni kubwa na elimu yake ni kubwa. Tukisema tutamueleza basi hatuwezi kufika, ni tuseme ghaniyo ni taarifa. Ndio hata tukumbuka wakati wa kifo chake na wakati ilipokuwa yazungumzwa msikiti wa Riadha, na mmoja katika alikuwa akimueleza ni al-Allama Bakia Salaf, katika Bakia katika wanavyuoni wetu Said Ahmad Badawi maarufu mwenye baba. Kitu kikubwa alichokizungumza, kwa kila akizungumza kina kidogo, asema kumueleza Ustadh Muhammad mimi au Ustadh Muhammad mimi kueleza nyinyi tahsilul hasil. Tahsilul hasil. Basi baba asema nini? Lakini sasa nadhani tumemuelewa. Na tahsilul hasil kwa lugha leo ni kukipatisha kitu kiko, kama kumwambia mtu kuna jua, jua latoka, jua huonekani, jua kaida huchoma, jua kaida unamwona. Sasa umueleza nini mtu? Kwa sasa kumueleza Ustadh Muhammad kwa ule umma uliokuweko na watu kwamba wako hapa ni kama kumueleza mtu jua. Hakuna asomjua, nani asojua elimu yake manake? Nani asojua juhudi yake ya dawa? Nani asojua ukarimu wake? Nani asojua misikiti ambayo kwamba alisimama kuijenga zaidi ya misikiti 60, madrasa zaidi ya 100 kwa kusimamia, maulidi zaidi ya 100 kwa kihudhuria. Alikuwa akizunguka na utu uzima wake na uzee, tena hakupenda mambo makubwa. Mimi leo ukitaka kumchukua kusafiri nitakuza kuna gari kupeleka huku na huku. Nataka gari ije mlangoni, ina mafuta mazuri na pengine ina condition inafanya kazi, maana ikiwa kuna baridi nyingi au kuna joto nyingi, ipate condition ipate. Ndio tulivyo sisi. Na pengine kila mahali atakujua utalala kitanda gani au mstawi wa kitanda utakachokulala wewe utalala wapi. Lakini hayo katika dawa yake ndio kwambia ni ana mizati au ana mumaizati, ana mambo ambayo imtiazi, mambo ambayo kwamba tofauti na watu wengine, tofauti na sisi wa leo. Hataki kujua nauli itatoka wapi, hataki kujua gari itakayokwenda ni ya nani, hataki kwenda kujua atakula nini, Hataki kwenda kujua atalala wapi, hizo kwake za hesabu. Muhimu akifika atapata mahali gani atapata kufanya dawa. Ndio kitu anachokiangalia yeye. Basi atoka hapa kama tunavyopanda sisi, atapanda matatu ashuke Malindi, apande matatu ashuke Mombasa, apande mabasi ashuke Nairobi, apande matatu ashuke Nakuru, namna hiyo maana ashuke na mabegi yake na nini, ende kila mahali kwa dawa. Na akifika pengine utaweza kuuliza, je, hapa nimeshukia hapa, tajiri wa mji huu nani? Maana mimi ni mgeni ambaye kwamba na atanipokea hata kujua yeye ana watu kuna maswahili zake. Basi pale anaposhukia ni hapo hapo, ikiwa nyumba ya makuti, ikiwa choo cha maji ya kubeba, ikiwa mashimo ni ile direct moja kwa moja, ikiwa taa za tatochi na madamu ndio maana shukia hapo ni hapo hapo. Hata sisi tuliwahi kushangaa, ilikuwa mzee sote akitusifia Singida Singida, Bakari Singida, Bakari Singida. Leo hapo kwa ajenda, Mungu ape safari wende. Huyu bwana mtu karimu sana. Huyu ukifika tutashukia kwake. Said Muhammad Ismail sema yule mzee kwa kija hapa mzee Bakari. Said Muhammad anashukia kwangu. Mimi ndo naona Singida hana nyumba isipokuwa kwangu. Sasa kwa kimsifu na kufanya dhihaka. Sasa tukashukia siku moja tukamwona Bakari Singida kwake kwa vipi? Lakini tuliposhika tukaona ni mahali ukilala ukinyosha maguu umefika ukutani, ukinyosha mikono umefika ukutani. Hiyo ndiyo palace yake na kijumba kile cha makuti hivi. Ukitaka kwenda chooni mpaka utoke nje ya ile maeneo, choo kimejengwa vitaraja za matofali zile upande upande juu, shimo la kawaida, uzenge na taa, uzenge taa tochi. Uzenge taa tochi pale ya chooni uangalie. Utaweka wapi? Mahali pa kuweka ile tochi hakuna. Lakini kwa akisifu na akiona raha, na hakuna mahali hapo kwamba anaweza akaenda Singida atashukia isipokuwa ni hapo ndo mahali pake baada yake kushukia. Alikuwa na msimamo mahali pale pale, haangalii chakula chochote akipewa atakula, hatagui chakula. Hatagui chakula ati sili hichi nataka hichi, ilikuwa chakula chochote akipewa iwala. Na safari gari iko atakwenda, gari hakuna atatumia mguu, atatumia basikili. Yote shapanda basikili, shapanda maguu. Na mahali anasema atakwenda, ikiwa mvua iko atakwenda, ikiwa mvua hakuna atakwenda, ikiwa kuna tope atakwenda, ikiwa kuna tope, ikiwa kuna ziwa la maji, akitembea sehemu za Digo kule siku za Maulidi na mivua mingi Malvanga Yeshu na wapi huko, akiingia ndani ya maji, akishika nguo zake na begi lake na viatu zake, avuka maji, enda wapi? Enda hadhara ya watu wameagana kwa atahudhuria. Hivyo kwa hatagui. Na kile aletoacho atakipenda. Leo mpike mtengeza muhogo, chakula kizuri sana muhogo. Kwa hivyo alikuwa ana kanaa, alikuwa ni mtu ana zuhudi, hana haja ya dunia. Kuoga kwake tunavyojua sisi, aoga na maji tu vya kawaida, na ikiwa sabuni ataka sabuni sio kuwa na harufu. Sabuni ambayo kwamba hataki harufu ya sabuni za harufu zile, aoge na sabuni ambayo kwamba haina harufu, wala hataki tauli, hakutumia tauli. Shakuoga mara moja. Na kia choni hakai. Kama papa na hapendi mtu kaa sana. Suzuru kaa sana choni bwana. Fanya kazi gani choni nyinyi masaa yote haya? Na mpaka ameondoka kwake hakuna mazulia, hakuna masofa ya sema nini, hakuna ma TV ya maskrini, hakuna wifi, hakuna chochote. Ni baraza yake tumpiga buswati pale ndio mahali poketio. Chakula chake ni sahani cha chai kile. Uletee usiku na maziwa mala ndio akipenda na mboga zile ale, basi ndio afkharu ta'am inda. Ni chakula cha fahari kwake. Sababu hakuwa na haja ya dunia, wala mkono wake alikuwa haujui kushika pesa. Alikuwa na amana, ni amana alikuwa nayo. Hajui mkono wake kushika pesa. Ikiingia huku itatoka, kwa huku itatoka. Na ikiwa zaka ziko upande wake, mkono wake, ikiwa pesa nyingine taka, hizi bana pesa za zaka bado ziko huku kushoto. Hizi pesa za sadaka ziko upande wa kulia. Hizi za sadaka nitampa mtu fulani na fulani, hizi za zaka nitampa mtu fulani fulani. Wala hakuna kubadilishana, basi nitaitumia kisha nitairecover kwa lugha leo, nitaleta pesa nyingine kama kwake hakuna. Pesa ile ile aliyopewa ndio ile ile lazima itoke. Mimi na wewe ukinipa 1000 nimpelekee mtu fulani, atatumia badali 1000 ni 1000. Lakini kwake sio ile 1000 aliyoitumia ndio iko afa itoke. Ile 1000 ile recover ya mwingine ni 1000 nyingine ile. Sio hapa kutolewa. Ndio namna alivyokuwa, kiasi gani alivyokuwa cha amana, uaminifu. Na alikuwa ni mtu ambaye kwamba akipendekeza msimamo kwa msimamo, atakuja kwako, atakuja. Na atakuja kabla hadhara haijaanza. Atakuja tu.
Hivyo alikuwa na ukweli, alikuwa na uaminifu katika sifa ambazo kwamba alikuwa nazo, na alikuwa hashiki pesa. Na siku munasabati kama za ziara, kwa saa zote amekaa barazani pale kusikiza mashakili ya watu. Mimi na shida hii msharifu, mimi na shida hii. Na ameweza kusaidia watu wengi, wengine hata tujui, wengine kuambia sasa, sisi mzee tusaidia sana, alikuwa shida kadhaa, alitukopesha, alitupatia hivi, tulikuwa na mgonjwa, tulikuwa na msikiti. Sasa watu hutoa wenyewe yale walikuwa tukija sisi hapa tukia na ule kuja juu letu kurudi juu lake namna hiyo manake. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana sakhawatu nafsi, ukarimu wa nafsi. Alikuwa mtu karimu, alikuwa ni mtu aliyetembea kwa njia ya dawa ya hali ya juu, na mpaka alipokuwa hospitali sitakumbuka, alikuwa watu akileta msaada kumsaidia yeye ile gharama kulipa hospitali tabaruku, basi upewa. Si tuko pale pale, ule alompa akitoka, wengine mtu mwingine akamwangalia, basi atafuta mkono pale atukue ampe 2000 3000. Sasa toka mbali, maskini, mtu maskini huyu atoka huko kuja kuniangalia tu, apangine nauli hana, pengine hata nikopesha, mpeni naye basi. Huyo basi akitoa pesa pale pale, mpaka akamwambia mzee, bwana wewe uko hospitali hizi Mombasa hospitali hizi, hospitali za Mombasa hizi, hospitali za mapesa hizi za mamilioni, na hizi pesa unazopewa kidogo kidogo pia wewe ufanya nini? Uzitoe. Kisha kaza akaanza kuwa mkali, fadhalini, sitaki kuingiliwa mimi na Mungu wangu, mimi na Mungu wangu, sababu mimi na Mungu wangu tumeagana na Mungu, mimi nitatoa na Mungu atanipa. Tafadhalini msiniingilie mimi na Mungu wangu, Mungu wangu na Mungu wangu na hoteli. Na huwezi kumpata amekaa rajulan sabahlala, ni mtu akitunga wakati wake. Umpate amekaa tu hivi hana shughuli, utampata asoma kitabu, utampata asoma Qur'ani, utampata afanya darsa, utampata kwa madrasa, utampata toa mawaidha, utampata akiwa hana nini wazunguka na tasbihi yake ile akivuta, na tasbihi yake ni tasbihi zile Allah sura ni ngapi, Allah sura ni ngapi. Na ukitaka kujua wewe mwambie nipe uradi, utasikia. Atakwambia Dar es Salaam mjini Kashif 4000 sura na 4 4044 sura na nini 4014 na 44, utasikia nne nne wewe. Hasbunallah sura kadhaa elfu kadhaa, yeye zake ni maelfu maelfu. Kwa ulimi wake saa zote la zanu lisanu ratban bidhikrillah, saa zote alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mwanachuoni na alikubalika katika Sharqi Afrika, alikubalika sehemu za Yemen, sehemu za Hijaz, sehemu za Hindi, sehemu za Sindi, sehemu za Imarat, kote ametembelea Janubi ya Sudan, kote ametembea na elimu yake imetembea. Lao si kwa dharura ya wakati, basi habari yake ni ndefu. Tukizungumza yeye haditha ni bahari wala haraji. Tukizungumza tuzungumza bahari, ni mtu mkunjufu, ni mosul, ni mkunjufu katika elimu, ni mkunjufu katika dawa, ni mkunjufu katika karam, ni mkunjufu katika tabia nzuri. Na ukimzungumza ni bahari. Na katika ajabu yake yeye alikuwa akimtunga mwanafunzi mpaka wa alifu bei. Hata kama mtoto anayesoma alifu bei, ili alifu bei mpaka yeye asisome makosa, amhakikishia ni aini hii, si aini, ni aini hii, ni ghaini hii, ni ghaini, ni harufu ya hapa, ni ghaini hii, ni he, ni khe. Alikuwa mpaka tukashangaa, baada wewe mwanachuoni kusomesha watu wakubwa, fasu za juu zile, kusomesha walimu na watu wa jamia na nini, leo washughulika watu alifu na b na t na f, lakini kwa ni hima yake na bidii yake, na Mwenyezi Mungu akamkundulia, akampa elimu, akampa na kazi. Mwenyezi Mungu atunufaishe sisi kwa baraka zake, atunufaishe sisi na elimu zao. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa hadina alhusna bihurmatihim wa habitna fi tariqatihim wa muafatihim min alfitani. Na siku alikufa ilikuwa siku ya Jumapili temu za mchana, hospitali ya Mombasa hospitali, ilikuwa tarehe 23 ya Safar mwaka 1434, na akazikwa Jumatatu alasiri tarehe 24, na akazikwa hapa. Na hapa tuna itikadi na tuamini sisi ndipo mahali alitaka mwenyewe kuzikwa. Baada alipokufa mamake alimzika hapa, akasema hakuna nafasi mamangu nitamzika hapa. Akasema mazerani hapa nani kushajua hata mtuzike watu kwa sababu watu watakosa mpaka kukaa. Nafasi iliyobakia moja tu ni hapa. Nafasi iliyobakia ni moja tu, na ni wapi? Na ni hapa. Sasa naambia wewe mwenyewe nafasi iliyobakia ni moja, ni hapa. Hapa atazikwa nani mwingine? Asokuwa yeye. Ni hapa ni mahali pia tutasema ndio alipotaka yeye azikwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala afahamu.